Wataalamu wa Wizara ya Maji, wataalamu wa mamlaka zote za maji nchini, tusizoee shida za wananchi. Si vema hata kidogo au ijengeke tabia kuona mwananchi wa kijijini kunywa maji na punda, kunywa maji na mifugo ikawa ni haki yake. La hasha. Isijengeke tabia kuona pesa za miradi ambazo zinapelekwa na wizara ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais, watu kujitafunia tafunia au kijanja janja wanakula pesa za miradi ya maji. La hasha. Isijengeke tabia kuona mwananchi wa kawaida, leo wananchi wa Pugu, leo mradi umejengeka, yawezekana kuna hitilafu ndogo, bomba linavuja, anatuma message mje kukarabati, hakuna mtu ambaye hata kumjibu, hakuna response yoyote ambayo katika kuhakikisha inatatua tatizo la maji.
Sema waziri, sema hapo hapo.
Isijengeke tabia leo mwananchi huyu ambaye mwenyewe anajiunga bando na anarekodi, anatuma kwamba hapa kuna mvujo ili aweze kupata huduma ya maji, hakuna response yoyote. Niwaambie wazi tu bwana, hatuwezi kuvumilia mambo ya namna hiyo, na ni mambo ya ajabu sana. Meseji hiyo hiyo ambayo anakutumia wewe mtaalamu ambaye unalipwa mshahara kutokana na makusanyo ya huyo huyo mteja wako, lakini meseji haijibiwi. Leo anatuma kwa waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, akitumia katika grupu lile lile ambalo mwananchi yule yule, mnatoka na mavifaa mnaenda kulifanya jambo kwa haraka na mnamtumia clip waziri. Tunataka jitihada ambazo zinazofanywa kwa maelekezo ya viongozi, tunataka mkafanye vile ambavyo sisi tunataka na nyinyi kama mwananchi anavyotakiwa. Mwananchi ni bosi wako, na bosi siku zote hanuniwi. Tunataka mkafanye kazi kubwa kwa wananchi wetu, tunataka tukafanye kazi kubwa sana katika jiji hili la Dar es Salaam.
Tunapoona watu wanaiba maji, tunapoona watu wanafanya uharibifu wa miundombinu, mimi naamini tutende haki, tuwe waungwana. DAWASA wanafanya kazi kubwa sana, tutoe taarifa na tuchukue hatua. Baada ya DAWASA kukamilisha ujenzi wa tanki hili na kuweka miundombinu ya kupeleka maji katika maeneo yetu, wamemaliza kazi yao. Huu sasa ni mradi wetu, sio mradi tena wa DAWASA. Tumetumia fedha nyingi za walipa kodi. Fedha wanazotumia leo DAWASA kuweka mitandao kuja kwenye maeneo ya nyumba zetu ni fedha ambazo zingeweza kutumika kujenga madarasa, ni fedha ambazo zingeweza kutumika vile vile kuongeza vituo vya afya, madawa. Lakini Mheshimiwa Rais kwa upendo wake ameamua pesa hizo zitumike kuwaletea maji nyumbani. Tuheshimu hilo. Kwa miundombinu hii tuisimamie. Si wajibu wa jeshi la polisi kukimbizana na sisi, kwanza tutunze miundombinu ambayo kimsingi maji ndio uhai wetu. Tuache jeshi la polisi wafanye kazi nyingine. Sisi wenyewe tutunze miundombinu hiyo, tusimamie ibaki kuwa salama. Lakini kubwa lingine, tunafahamu maji ni changamoto na tunasema miaka michache ijayo maji itakuwa ndio changamoto kubwa katika ulimwengu wa sasa. Maji haya tuyatumie vizuri.
Leo tumekamilisha mradi wa Kisarawe Pugu Gongo la Mboto kwa awamu ya kwanza. Tumeingiza maji kwenye tanki, tumekamilisha kulaza tanki kilomita 13.5 kutoka Kisarawe, na pia tumekamilisha kulaza kilomita 28 kuelekea Chanika. Kwa hiyo hiyo ni kiashiria kwamba maji jimbo la Ukonga sasa yanapatikana, sababu changamoto ilikuwa ni chanzo. Sasa kuanzia sasa tunaanza safari ya kwenda Banana. Pale Banana karibu opposite na SGR kuna offtake ambayo itaunganishwa kupeleka maji Kinyerezi, maeneo yote ya Kifuru, no, Kinyerezi na Segerea na Tabata, sababu kule nao changamoto ya maji. Kwa hiyo hii kazi ya kutoka hapo kwenda kule ni rahisi, sababu ni bomba tu unazipanga zinakwenda, sio kazi ngumu. Kazi ngumu ilikuwa ni kujenga tanki. Na so far mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumefanikiwa kilomita 4 mpaka pale Kampala University. Tutabaki na balance ya kilomita kama 3, then tunaingiza pale maji na kwenda hapo tumemaliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niseme kwa maana ya jimbo la Ukonga na kwa maana ya jimbo la Segerea, changamoto sasa inakwenda kuisha. Kwa kata ya Pugu tulipo hapa, Changamoto imekwisha. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Pugu wajitokeze kuanzia sasa kuunganishwa pamoja na Chanika, wajitokeze kuunganishwa. Sasa tunaanza safari ya kuelekea Gongo la Mboto.